Oh, karibu katika kipindi chako pendwa cha Wake Up with Steven Olosti, ambao nitakujuza na kukuhabarisha mengi machache ambao huyajui. Hapa nakupa life tips. Kuna baadhi ya vitu mwanadamu huwa anavichukulia poa tu, ila endapo kama unaweza ukaconcentrate navyo vinaweza vikakuletea positive output. Hivi vitu ninavyokupa kwa ndugu zetu Waislamu wanaweza wakaviita kama suna. Unajua suna ni nini? Suna ni vile vitu ambavyo kama hutavifanya utapatwa chochote, lakini kama utafanya vitakuongezea thawabu. Kwa hiyo leo nitakupa suna za kimaisha. Ungana na mimi nisikilize kutokea mwanzo wa kipindi mpaka mwisho ujue ni yapi yanayokuandalia leo hii. Aisee, unajua faida za mziki? Usiuchukulie poa tu mziki unaposikia kwenye maredio ukiwa majumbani au ofisini au pengine kwenye nyumba za ibada. Mziki una faida nyingi. Kuna watu wana stress na matatizo mengi huwa wanatumia mziki kurefresh. Hata pia watu wenye furaha zilizopitiliza huwa wanatumia mziki kuendeleza furaha zao kwa kuwaburudisha. Hizi ni moja ya faida direct za mziki kwenye maisha ya mwanadamu. Endapo mwanadamu atasikiliza mziki anaweza akapata hizo faida, ila kuna faida nyingine ambazo zimejificha na hizi zinaendea direct wale wanaofanya mziki. Nazungumzia wale wanaoimba au kuandika mashairi, wenyewe wanapata tena faida nyingi kuliko yule ambao wanaosikiliza na kusikia tu. Kabla sijakupa faida zilizojificha kuhusiana na watu wafanyao mziki, ningependa kukupa maneno machache yaliyoongelewa na watu maarufu na mashauri duniani kuhusiana na mziki. Wafuatao ni baadhi ya watu ambao wameshaongelea mziki. Leo nadhani nitaanza na mwanasayansi maarufu anayekwenda kwa jina la Charles Darwin. Mwanabiolojia huyu anasema ya kwamba kama angepewa nafasi tena ya kuishi, angeweka utamaduni wa kuwa anaandika au kusikiliza mziki walau mara moja kila wiki. Huyo ni bwana mkubwa Charles Darwin. Hapa nafikiri watu waliokula vidato wanamjua sana huyo bwana. Pia kuna mwanafizikolojia Albert Einstein anasema kama asingekuwa mwanafizikia basi angekuwa mwanamuziki. Hawa ni watu maarufu bwana, wanaujua mziki na wanajua faida zake. Sasa we bwana, vipi uko nyumbani? Tafiti mbalimbali zimefanywa na zimebainisha kuwa kusikiliza mziki kuna faida kubwa katika afya ya mwili na akili za binadamu. Muziki huongeza ufanisi katika kukimbia. Mtafiti Michael Bildnas na wenzake walibaini kuwa wakimbiaji wanaosikiliza mziki walimaliza mbio za mita 800 haraka zaidi kuliko wengine. Hivyo ni dhahiri kuwa kusikiliza mziki wakati wa kukimbia kunaweza kukawa kuna hamasa zaidi. Unaweza kusikiliza mziki wa haraka haraka au taratibu kulingana na vile unavyopenda. Mziki huondoa msongo na kuboresha afya. Kusikiliza mziki hupunguza kwa 60% homoni zinazosababisha msongo wa mawazo, stress. Ikiwa basi msongo utapungua, ni dhahiri kuwa pia maradhi mengine ambayo ni chanzo chake ni msongo yatapungua kama si kwisha kabisa. Unaweza kusikiliza mziki na kuuimba wakati ukiwa unapoimba. Pia utasahau kucheza angalau kwa kuchezesha mguu ili kupata tiba hii kamili. Unajua kuwa mziki hukuwezesha kulala vizuri? Kusikiliza mziki husafisha ubongo na kuweka katika hali nzuri itakuwezesha kupata usingizi mzuri. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini ukisikiliza mziki wa taratibu mara nyingi unapatwa na usingizi? Ni dhahiri kuwa mziki una nafasi kubwa katika kulala kwetu. Inashauriwa wakati wa usiku kuweka ubongo wako katika hali nzuri wewe uweze kulala vyema. Unaweza kusikiliza mziki wa taratibu kabla hujalala. Hii bana, hata mimi nahisi inanitokeaga. Nikisikiliza mziki wa taratibu mara nyingi najikuta napitiwa na usingizi. Kwa hiyo hii ni dhahiri ya kuwa watu wengi mtakuwa mmeshaprove kuhusiana na hiki kitu. Mziki una nafasi kubwa katika mwili na afya ya mwanadamu. Mziki hukuweka katika hali nzuri unapoendesha gari. Wakati mwingine kuendesha gari ni kazi inayochosha, hivyo inahitaji kiburudisho ili kuweza kuifanya vyema na kwa ufanisi. Ni dhahiri kuwa madereva wanaoendesha magari masafa marefu hupenda kusikiliza mziki ili kujiweka katika hali, hapa nazungumzia mudi nzuri. Hivyo basi, unaweza kusikiliza mziki unapoendesha gari. Kumbuka kuzingatia sheria za barabarani, usisikilize kwa sauti kali kiasi cha kushindwa kusikia sauti nyingine barabarani kama vile honi, ili kuepuka ajali barabarani. Hiyo ni faida nyingine ya muziki bana. Muziki pia hukuwezesha kujifunza na kukumbuka. Baadhi ya watu wamebainisha kuwa wanaposoma au kujifunza mambo kadhaa wakati wakisikiliza muziki, basi hufanikiwa kuyamudu masuala hayo vyema.
Si jambo la kustaajabisha kuona watu wakisikiliza mziki huku wakisoma. Kuna watu wengine wanasoma vitabu, majarida, tovuti na kadhalika huku wakisikiliza muziki, na huo unawafanya wanakuwa vizuri zaidi kuyakumbuka ambao wameyasoma. Hata hivyo, hili linategemeana na mtu na mtu. Kuna baadhi ya watu wenyewe hawapendi kusoma au kujifunza huku wakisikiliza mziki, wakati wengine wanapenda kusikiliza mziki kama kiburudisho au kitu kitachowafanya wakumbuke zaidi. Kwa hiyo inategemeana na mtu. Kwa hiyo uamuzi ni wako. Weza utasikiliza mziki wakati wa kujifunza, au wewe ndo wenzangu na mimi wale ambao kujifunza kwao wanategemea mziki. Je, wajua kuwa mziki hupunguza maumivu? Haya sio maneno yangu bwana. Mwanamuziki Bob Marley alishawahi kusema kuwa jambo zuri kuhusiana na mziki ni kuwa unapokuwa na maumivu, mziki hukusaidia kupunguza yale maumivu. Kwa hiyo wewe bana, kama una maumivu wa kitu fulani, aidha ni kihisia au hata mwili, usikilizapo mziki utakusaidia kupunguza yale maumivu. Pia kuna tafiti mbalimbali zilishafanywa, ila kuna moja ya tafiti ilifanyika katika chuo cha Drexel cha Philadelphia kubaini kuwa mziki wa taratibu au wa jadi hupunguza maumivu kwa wagonjwa wa saratani pamoja na wale walio katika kitengo cha uangalizi maalum ICU. Je, bado hauhitaji kusikiliza mziki? Naamini kwa sasa unautaka bana huo mziki, eh? Hauna kosea. Mziki pia huhamasisha wakati mwingine. Kuna wakati mtu unakata tamaa au unajikuta uko katika wimbi la mawazo ya kimaisha bana, kiasi cha kuzidiwa. Ni dhahiri kama utasikiliza mziki unaweza ukatuliza hivyo vitu. Ipo mifano ya watu wengi waliotaka kujiua, lakini baada ya kusikiliza miziki na waeleza umuhimu wa kuendelea mbele na maisha, walisitisha mpango wao. Hivyo kusikiliza mziki kunaweza kukuhamasisha kuendelea kutoka katika ngazi moja hadi nyingine. Kukumbusha mambo, ni dhahiri kuwa mziki mingi huambatana na matukio au vipindi fulani vya muda. Si jambo la kustaajabisha ukisikia mziki fulani unakukumbusha matukio au eneo fulani ulilokuwa zamani. Watu wamekuwa wakikumbushwa matukio ya furaha kama vile ndoa, mahafali au hata kipindi cha huzuni kama vile misiba na maradhi. Hivyo ni wazi kuwa kwa njia ya muziki tunaweza kukumbuka matukio au watu fulani tuliowahi kutana nao maishani mwetu. Ni dhahiri kuwa yapo manufaa kadhaa wa kadha yanayotokana na kusikiliza mziki. Ni wazi kuwa mziki huboresha na kuwezesha afya za miili na akili zetu katika hali nzuri. Kama mziki una tija, hivi kwa nini usikilize ili na wewe unufaike? Chagua moja, ni mziki gani unaupenda na uanze kusikiliza ili nao unufaike. Kumbuka kusikiliza mziki kistaarabu. Kumbuka sikiliza mziki kistaarabu na kwa kiasi. Hakuna haja ya kufungua mziki kwa sauti ya juu mtaa mzima au kusikiliza wewe, au kusikiliza mziki masaa 24 bila kufanya kazi kwa kigezo tu cha kuwa mziki una manufaa. Sikiliza mziki kistaarabu, uenjoy na wenyewe ukunufaishe. Bana, ni hayo tu nilokuandalia machache kwenye kipindi changu cha leo. Nafikiri utaungana nami. Cha kufanya wewe ni nachowakumbusha ni kusubscribe na kulike page yetu ili uendelee kupata mambo mengi kadha wa kadhalika. Ni mimi wako mtangazaji Steven Lost, ambao unaweza kunipata katika ukurasa wa Instagram kwa kuandika Steven Lost au ukurasa wa Facebook kwa kuandika.